Mwana Has_Billion wanasema elimu haina mwisho, eh? Yaani ukiamua kusoma, ukiamua kupambana, ukiamua kuzifukuzia ndoto, it is possible. Leo kupitia moja kati ya vitu ambavyo BabaLevo ameamua kuifanya kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii wa Instagram na social media platforms zingine ambazo yeye amekuwa akizitumia mara kwa mara, amedokeza na kutuelezea ni kwa namna gani ambavyo anaona elimu haina mwisho na mipango yake ya kufanya vizuri bado iko pale pale. BabaLevo kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ameweza kutuambia kwamba yeye anahitaji kuendeleza masuala ya kutafuta elimu zaidi, na mipango yake ni kuhakikisha anaipata degree, na mipango yake hiyo itatimia kuanzia leo hii ambapo mapambano ameanzisha, ambapo ndoto zimeanza kutafutwa. Anaandika kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ya kwamba yeye anahitaji kuhakikisha kwamba anapata degree yake sio chini ya miaka 6 inayokuja. Kumbuka leo ikiwa ni mwaka 2022, miaka 6 inayokuja ukijumlisha hapo itaenda mpaka mwaka 2028 kuelekea 2030. Yeye kwa alichokiandika anakuambia hivi: narudi shule na amini sijachelewa, nitamaliza chuo mnamo mwaka 2029, miaka 7 ijayo anategemea kuweza kumaliza chuo na anategemea kuhitimu. Lakini pia BabaLevo aliweka caption ambayo inasomeka hivi: mpaka ifikapo mwaka 2030 nitakuwa na madigrii. Mpaka ifikapo mwaka 2030 nitakuwa na madigrii. Hizo ni ndoto ambazo BabaLevo ameamua kuzipambania, ameamua kuzipigania, anahitaji zifanikiwe na anaamini zitafanikiwa, na ndio maana pia amefanikiwa kuweza kuzungumza ujumbe kama huo. By the way, moja ya vitu ambavyo watu wamevifananisha na kile ambacho amekiandika ni kulingana na upinzani ambao amekuwa nao na MWIJAKU. MWIJAKU tunatambua kwamba amesoma, ni msomi, ni mtu ambaye ameenda chuo, ameenda shule akapiga vizuri, akafanikiwa, akafaulu, akaenda mpaka sekondari, akapita pale, akaenda mpaka chuo, akamaliza na akatunikiwa pia shahada yake. Of course miongoni mwa watu ambao amefanikiwa kuweza kuwa na degree zao. Kwa hiyo kwa BabaLevo pia kulingana na yale ambayo amekuwa akizungumzwa, akisema degree ni kitu ambacho kinatafutika, nina uwezo wa kusoma, ameamua kufanya serious kuingia shuleni. And as we know kwamba inawezekana pia hata kwa mwana Has_Billion kuingia kwenye level ambazo yeye anatamani kuweza kuzifikia. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita, na nitafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Cha kufanya mwana Has_Billion, make sure umekuwa sehemu ya sisi, umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele, lakini pia kwenye social media platforms zingine unadufuata tukitumia jina la HBTV_Hasbillion, has_Hasbillion na HB_Hasbillion exclusively. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha nakupa habari nyingi zaidi, na moja kati ya habari pia ambayo sina budi kuachia ni hii exclusive interview.
Dharau, hakuna mkubwa zaidi ya Mungu. Usije kujiona wewe umemaliza, hujamaliza bado. Unachokijua wewe sio mengine unayajua tena. Harmonize kaongea ukweli. Na pale bado hajaongea kumaliza. Kaongea kidogo tu. Bwana mdogo kaongea kidogo tu.
Kuna vitu baadhi bado hajamaliza.
Hebu nikuulize kitu. Kuna mtu akienda kwenye msiba anarudi anaombwa pesa. Sasa Harmonize aenda kwenye msiba wa bosi ambaye ni bosi wa wasanii wengi, Bosi Ruge ambaye sisi tunamheshimu, katuchongea barabara. Leo watu tunaishi kwa sababu ya Bosi Ruge. Unakuja kumchaji mtu milioni 10. Kwa hiyo mtu asihudhurie kwenye msiba. Nyie mnachekelea hivi vitu, mnachekelea. Afu mkikaa mnaanza kusema oh, kuna watu wanaharibu sanaa, sanaa mnaiharibu nyinyi wenyewe sababu hamtaki kuongea ukweli. Kuna mambo yanaendelea sio mazuri, kuweni wa kweli, ondoeni utimu, zungumzeni, msikae kimya, mnaua sanaa na vipaji. Harmonize ni mkweli, hana kona, kaongea ukweli wake, maskini ya Mungu amemaliza. Na mengine bado hajazungumza sababu kaonewa sana, kafikia hatua. Mimi si nilikuwa nabeba lawama zote. Eti baba anamchukia fulani, anamchukia fulani. Mimi nimchukie nani? Ananilisha mimi? Ananivisha? Mimi nakaa pale kwake? Mimi naongea ukweli brother, Wasukuma tunaga kona brother. Wasukuma tumenyooka.
Kama tunanyosha.
Sisi tumenyooka, tunaga kona. Yeye tu atakiwa atulie sasa hivi, relax, sio muda wake, ni muda wa Konde Boy Jeshi akubali.
Finishing tayari imekwisha. Ni muda wa Konde Boy Jeshi amheshimu mdogo wake, amheshimu ndo nafasi yake, amheshimu ndo muda wake. Kama sisi tulivyomheshimu yeye kwenye muda wake, tulimheshimu. Na yeye sasa hivi awaheshimu wengine. Kila kitu kina muda wake mzee baba. H baba wa zamani sio wa sasa mzee baba. Mimi nilifulia. Kwa nini usikubali kuna muda wako na kuna muda ambao tukifika hali ni tete? Mzee baba, nini tatizo? Kuna muda unafika, kubali, maisha ndivyo jinsi yalivyo. Kwa hiyo akubali akatae, sasa hivi ni muda wa Konde Boy Jeshi. Harmonize ndo kamaliza mzee baba, kamaliza kila kitu.
Okay, sawa. Hii ndo nchi pekee ambayo haina tuzo za mziki, la wasanii wetu wanafanya vizuri sana.
Nani anakuambia ina tuzo?
Hatuna tuzo za mziki.
Sema hii ndio nchi pekee inaongoza kwa watu kununua tuzo. Unakwepesha nini?
Okay, mi swali langu sidhani kama
Watu wamejaza tuzo kwenye kabati za kununua. Usihangaike. Watu wamejaza tuzo kwenye kabati za kununua. Kama kuna tuzo ya halali hata mmoja ajitokeze, anifuate, aniite mimi. Achana na hizo kuona zote, aniite mimi. Aniambie na tuzo ya halali hapa H Baba. Alafu mimi nimfunue mwanzo mpaka mwisho na alichokifanya. Mimi sina kuchana, mimi na tuzo zangu zetu H Baba Family Awards. Unazijua? Worldwide hizo mzee baba.
dunia
Ya, watoto wangu pale walipo, mtoto wangu wa kwanza ana miaka 8 yule, ana tuzo 16. Nyinyi si hamjui nyuma pazia tuzo wanafanyaje? Na ndio maana juzi mimi ni mzee wa fact baba, ndio maana juzi umesikia wao wenyewe wamesema, jamani, kitendo alichofanyiwa mdogo wetu Zuchu sio kizuri. Naongea uongo?
sahihi.
Aliongea nani? Si Nandy mwenyewe. Mpaka Nandy naye kaamua, anakwambia anataka kuanzisha tuzo zake. Naongea uongo? Lakini mweke rekodi ya kwamba msanii wa kwanza kuanzisha tuzo zake ni H Baba. Hamtaki kuongea hilo.
Hiyo inajulikana.
Inajulikana sababu niko hapa. Umetakiwa muambie kabisa msanii wa kwanza kuweka rekodi ya tuzo, msanii wa kwanza duniani kuandaa tuzo zake H Baba Family Awards, anatoka Tanzania. Mbona mseme? Kwa wao wakija mseme fulani kaanza hivi na hivi, mimi ndio muasisi na ndio mwanzilishi wa tuzo zangu H Baba Family Awards. Kwa hiyo kuna vitu vinaumiza. Kwa mfano bwana mdogo alichofanyiwa kama sio kitu kizuri, anafuata nini tena? Mnafuata nini sasa? Kujipendekeza kwa tuzo ambazo nyinyi hampo za nini? Kuna watu walitoa hela kwenye hizo tuzo, hela zimeliwa na tuzo hawajapewa. Ya nini sasa mnajiumiza?
Hao watu unawazungumzia hapo ni watu gani sasa?
Muziki unaongea. Wanajijua wao kwa sababu hela si walipeleka wao. Hela zimeliwa na tuzo hawajapewa. Nataka tuwaheshimu kazi za muziki. Huu ni muda wa Konde Boy Jeshi. Hata wewe utembea hapo nje, uliza mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwambie hivi, naulizia msanii gani anafanya vizuri sasa hivi, atakwambia Konde Boy Jeshi. Sasa unabishana na wananchi, unabishana na muda wa mtu, unabishana na Mungu. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Huu ni wakati wa Konde Boy Jeshi Harmonize, ndio muda wake mzee baba.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.